Habarini za mchana. Naitwa Devota Mdachi, ni mkurugenzi mwendeshaji wa Bodi ya Utalii Tanzania. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuitikia mwito wetu wa kuja hapa Bodi ya Utalii. Kama mnavyofahamu, Bodi ya Utalii ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na kazi yetu kubwa ni kutangaza utalii wa Tanzania ndani na nje ya nchi. Tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya watalii ambao wanatembelea vivutio vya Tanzania, lakini pia tunachangia katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata mapato mengi yanayotokana na biashara ya utalii. Mtakumbuka katika hotuba yake Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wakati wa uzinduzi wa Bunge la 12 alitoa ahadi kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania itakuwa imepokea watalii zaidi ya milioni 5 na pia taifa letu litakuwa limeongeza mapato kufikia hadi dola za Kimarekani bilioni 6. Sisi kama Bodi ya Utalii tumeanza kutekeleza ahadi hizo kwa kutafuta na kutumia mbinu mbalimbali za kisasa za utangazaji ambazo zitatusaidia kufikia malengo hayo. Tumeanzisha kampeni maalumu ya kutangaza utalii wa ndani kwa kutumia watu maarufu, lakini pia kutumia njia mbalimbali za kutangaza utalii kupitia shule za msingi, sekondari na vyuo. Katika kubuni njia nyingine mbalimbali ambazo tumeona, sisi tunaona kwamba tutumie pia matukio, na ndio maana leo tuko na kampuni ya CI Group. Ni wenzetu ambao wanajishughulika sana na masuala ya utangazaji. Tuko hapa kwa ajili ya kusaini mkataba wa makubaliano ambao utatusaidia kwa pamoja kutangaza tukio maalumu ambalo litazinduliwa tarehe 23 Disemba. Tukio hilo linaitwa Circus ya Mama Africa. Circus ya Mama Africa ni kundi la wanasarakasi ambao wengi wao ni wa Tanzania na ambao wanatumia jukwaa lao la sarakasi kutangaza utalii wa Tanzania. Tunategemea kwamba fursa hiyo kupitia onyesho hilo la Circus Mama Africa litatumika pia katika kuhamasisha utalii wa ndani, kwa maana tutakuwa na taasisi pamoja na watoa huduma mbalimbali wa utalii ambao watakuwa hapa Dar es Salaam na watajaribu kutangaza shughuli zao, lakini pia biashara zao za utalii, na tunategemea kwamba Watanzania watatembelea onyesho hilo la Circus Mama Africa, na kwa kufanya hivyo wataweza kupata taarifa zaidi, kuelimika zaidi na kujua fursa ambazo ziko katika sekta ya utalii.
Kwa jina naitwa Bwana Constantine Magavila na ni mwakilishi wa kampuni ya CI Group ambayo inasimamia kundi hili la Circus Mama Africa au Sarakasi Mama Africa na wasanii wake. Kwa hiyo sio mara ya kwanza watakuwa wanafanya maonyesho hapa Tanzania, ni kama mara ya tatu, na tunategemea kwa mwaka huu watafanya maonyesho kuanzia tarehe 23 katika viwanja vya jeshi Masaki mkabala na hoteli ya Sea Cliff. Ni uwanja wa wazi ambao utakuwa na hema maalum la sarakasi, na tutawakaribisha pia ili muweze kama wanahabari kuliona na kuona utofauti wa maonyesho haya. Kwa kiasi kikubwa, Sarakasi Mama Africa ni maonyesho ya kiwango cha kimataifa, lakini yenye maudhui ya Kiafrika na hasa Kitanzania, kwa maana ya aina za mapambio na matukio yanayofanyika mle ndani. Na leo tutawaonyesha mfano wa moja kati ya wasanii ambao watashiriki, lakini tutakuwa na wasanii wengi zaidi, na onyesho hili litafanyika ndani ya hema maalum ambalo lina vipooza air conditioning. Kwa hiyo kwa wale ambao wana hofu pengine joto, hili hema au big top tent lina air conditioning na sound na lighting kwa kiwango cha kimataifa, na onyesho hili linatayarishwa na mwandaaji mbobezi wa sarakasi kimataifa Winston Ruddle ambaye yuko pembeni yangu hapa. Huyu ndio mwasisi wa Sarakasi Mama Africa na amefanya maonyesho kimataifa karibia katika kila nchi duniani.